Wananchi wa kata ya Muriet mkoani Arusha wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara ambao uliandaliwa na mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo, wamelalamika na kupaza sauti zao kusaidiwa kutatua kero kubwa zinazowasumbua kama vile barabara, masoko, maji pamoja na mengineyo, ambapo diwani wa kata hiyo Francis Mbise amedai kwamba fedha zake shilingi 610,000 zilichukuliwa na mkandarasi anayefahamika kwa jina la Innocent kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Oljoro na kisha kutokomea nazo kusikojulikana bila kutengeneza barabara hiyo.
Stendi yetu ya mkoa itajengwa lini ili wananchi wa mtaa wa Muriet, wananchi wa kata ya Muriet na Olasiti na kata za jirani waweze kunufaika na stendi yetu ya mkoa? Lakini wananchi wanaendelea kulia kwamba umeme unakatika katika. Mimi na imani kwa upande wa watu wa TANESCO, mimi sitaki niwapige majembe mengi sana, kwa sababu kati ya taasisi inayofanya kazi kwa asilimia kama sio 70% au 90% ni TANESCO, lakini huduma ya umeme kukatika katika ndio kinacholeta shida. Na unaona leo hapa tukiwa kwenye mkutano imeleta hiyo changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ninaomba nisizungumze mengi. Barabara ya kwenda kituo cha afya naomba tupate majibu yake leo, na huyu mkandarasi huyu hapa ambaye ameongea pale site atuambie, kwa sababu ametuwekea mitambo pale. Mitambo imekuwa ni vioo pale tu vimebaki, anatuwekea mitambo, anasafiri anaenda kwingine, alafu wananchi wanateseka. Watu waambie leo barabara anamaliza lini na aseme. Na uzuri mmoja, Mheshimiwa mkoa na ni mbunge huko hapo karibu, utaenda kuona kama wanaendelea, na nashukuru leo yuko hapa. Lakini Mheshimiwa mbunge, hao watu wa mradi wa barabara Oljoro, mimi naomba niseme tu hapa, mimi baada ya kuona barabara ya ipitiki nikaamua kutoa fedha yangu shilingi 600,000 na shilingi 10,000 nikampa injinia anaitwa Innocent kwa ajili ya kupitisha mbona pale ili iweze kutengeneza hiyo barabara. Matokeo yake ameondoka na hela, hawashi gari, mwisho wa taarifa ni message ananitumia. Na nimeambiwa niseme hapa, na fedha hizo zimechangishwa na wananchi. Huyo Innocent anipe 610,000 leo hapa. Nitapeli. Leo message ziko hapa. Message ziko hapa. Anajua mbunge anakuja, ananitumia message kwamba amelipwa ofisini, atanilipa. Anipa hapa nisikie ili niweze kukaite wazi. Zaidi ya miezi miwili anachukua fedha zangu. Kama anaweza kunitapeli mimi, barabara hiyo itatengenezwa lini? Naomba Innocent aje hapa, na message ziko hapa, ametumia leo, aje anipe hela yangu hapa. Naomba mkandarasi umuite Innocent, message ziko hapa, amesema hela amelipa leo, anipe 610,000 hapa kwa ajili ya hiyo barabara. Hiyo barabara imekuwa ni kilio, Mheshimiwa Mbunge. Tunafanya kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, tunakwamishwa na wataalamu. Tunatoa fedha ili tusisaidie serikali, lakini wanaondoka na hela, mwisho baadaye tunaendelea kutukanwa. Leo nahitaji fedha yangu. Nimekuambia Rama, fedha zangu zitolewe hapa. Na kama itolewi, polisi yuko hapa, TAKUKURU ihusike. Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Naomba niishie hapa. Mimi sitaki leo nisifie. Mbunge amesema tusisifie, lazima tuseme ukweli, kwa sababu tumekuwa tukitukanwa. Nahitaji majibu ya barabara ya Bolisite. Tumeambiwa ni lami, lami inajengwa vipande, lakini mwisho baadaye hata hiyo vipande haishi kwa wakati. Asante sana.
Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo akiwa kwenye mkutano wa hadhara katika kata ya Muriet kusikiliza kero za wananchi, alizozana na mkandarasi wa ujenzi wa barabara za mkoa wa Arusha anayefahamika kwa jina la Steven Muhaule, ambaye alishindwa kutoa maelezo ya kuridhisha kwa wananchi wakati alipokuwa akijibu kero mbalimbali zinazohusu barabara katika jiji la Arusha.
Jambo la pili ni barabara. Naomba tuanze na barabara kwa Shangazi. Mkandarasi naomba aje hapa na mtu wa TARURA. Arusha oye! Arusha oye! Mkandarasi oye! Kuna mtu ananitamia hapa, mbona mkandarasi kanona barabara yetu hoi? Sasa mimi ninachosema, naomba tusikilizane. Leo tukihangaika naye huyu, kwa mujibu wa sheria tunakosa nguvu ya kuhangaika naye kwa sababu muda wake wa mkataba hujafanya nini?
Umenielewa eh? Muda wake wa mkataba unaisha tarehe 15 mwezi wa ngapi? Tumpe nafasi, ikifika tarehe 15 mwezi wa 6 tutakuja kuangalia pale kazi inafanya nini, inavyoendelea. Sasa kama muongea na TARURA, sio mmefanya nini, hizo hadithi nyingine tutazikuta siku hiyo mkataba utakaofanya nini. La pili, mmekula hela ya diwani. Nani kala hela ya diwani?
Sasa naomba nijibu. Naomba nijibu.
Ndio.
Mimi naitwa Engineer Steven Bernard Muhauka. Innocent ni surveyor wetu na ni foreman wetu, yeye ndiye mwenye jukumu la kusimamia kazi za kila siku.
Kwa nini anakula hela za watu?
Naomba sasa nijibu hoja ya msingi. Hii hoja ambayo ameeleza Mheshimiwa diwani hapa, hilo ni kosa la jinai, kwa sababu hamna hata kifusi kimoja ambacho kinawekwa barabarani hakilipwi na TARURA.
Ndio.
Hiyo nawathibitishia. Hata kazi ambayo tulichonga sisi kutoka pale tunapoishia kuja mpaka hapa mwishoni, tulipewa naomba najibu na mimi.
Mzee, usinipige siasa. Usinipige siasa, ngoja kwanza.
Naam.
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo hiyo ni kesi ya binafsi yeye mwenyewe.
Unajua mimi nakuheshimu sana.
Yeye mwenyewe diwani amtafuta ino aliko, hata polisi ampeleka, lakini kampuni haina uhusiano.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Unajua mimi nakuheshimu mzee wangu.
Na mimi nasema hivi, ameleta na kampuni.
Ameitwa na kampuni, ameitwa na nani? Mtu wako unaambiwa mwizi, chukueni mshahara wake, rudisheni hela ya wananchi.
Sasa hiyo sahihi ndio naipata leo.
Tafuteni hizo hela.
Na nimesoma message ya samahani. Mheshimiwa diwani amenipa message bado nilikuwa naisoma.
Wewe unaita foreman anakuja kuwa tapeli huko wananchi.
Na hiyo sio tatizo, hilo atalipwa kwa sababu kati yao mheshimiwa amemwambia atalipwa na tutapata mshahara wake.
Sasa mimi nakwambia nisikilize mzee.
Mimi ndio naipata leo.
Naomba nisikilize.
Mheshimiwa diwani, ni afadhali ungeniambia mapema.
Kamtafute foreman wako, rudisheni hela ya wananchi mliochukua.
Unaona? Sasa nachosema taratibu zipo. Wewe kama diwani, kwa nini usimwambie mtu wa TARURA?
Sasa ngoja tusikilizane.
Kwa TARURA pale ndio nimepata taarifa leo.
Wewe injinia nisikilize. Naomba nisikilize injinia.
Naam.
Tafute huyo mtu wako.
Sawa.
Kesho muende kwa mtendaji wa kata yule.
Sawa.
Saa 4 asubuhi apeleke hiyo hela. Ni kwa sababu mmemwajiri, chukueni hela yenu, rudisheni hela ya wananchi, mtamkata kwenye mshahara wake kwa sababu anachafua na jina la kampuni yenu, ameitwa na kampuni hapa.
Sawa. Hakikisha hiyo nimepata leo tena diwani kaniambia sasa hivi wakati nakuja hapa. Na sasa hivi nimesoma message yake hapa. Lakini siku ya juma hajaniambia kitu kama hicho.
Msiajiri wezi kwenye kampuni yenu.
Naam.
Msiajiri wezi kwenye makampuni yenu.
Sasa ndio nimepata taarifa leo.
Swala la barabara hajakamilisha na anatapeli na wananchi. Hiyo sio sawa kabisa.
Kwanza samahani sana kwa hilo. Kama kampuni naomba hiyo samahani sana.
Naomba kesho saa 4 mambo ya polisi mnasema nini, hayo ni baadaye.
Na mheshimiwa ameniambia taarifa sasa hivi leo. Sawa.
Kwanza yeye mwenyewe kwa hiari yake naomba muendelee kwa mtendaji wa kata akarudishe hela ya wananchi.
Sawa.
Si kama tumeelewana? Mimi naomba huyu tumwache aende akashughulike na barabara yake kwa sababu mkataba wake haujaisha. Tupambane naye mara baada ya mkataba kufanya nini? Nakutakia kila la heri.
Asanteni wananchi, nashukuru sana.
Haya. Naomba TARURA waje hapa. Tusaidie majibu barabara zilizozungumzwa hizo nyingine hizo.